Honorable Babu Owino, daktari anajiita daktari lawyer,
Daktari. Yeye anajiita daktari.
anatoka anaenda, anatoka anaenda Kameme FM ya Wakikuyu kuongea huko, alafu anachukua watu wanampigia simu, si Mluya, si Mjaluo, si Mkamba, si Mkale, si Mkisii.
Si Mkisii.
Ni Mkikuyu ndiye anapiga tu aterere egaine mwega emwega sijui negosho sijui nini. Alafu Babu Owino wanaweka namba, anatuma pesa 20,000, 30,000. Na mimi hapa nang'ang'ana nikisema mtu akijaribu kushika Babu Owino ataona moto. Mtu akijaribu alafu mimi niendelee kulia hapa na Babu Owino anatoa mahari Ukikuyuni kwa bibi yake. Alafu sisi tunasema Babu Owino ongili. Sijui Babu Owino, my friend. Sasa mimi nakwambia live live. Wale wenye unalipianga nyumba 3000 wanaridhika. Unafanyia shopping ya 1500. Hao waje wakuja kupigia kelele. Na wewe endelea kutoa mahari kule nini Ukikuyuni. Unajua huyu Babu Owino kuna mahali anatupimanga sisi ujinga watu wa Embakasi East.
Anza kuharibu.
Mimi nataka kusema tu hivyo. Kwa sababu gani? Kama mimi mtu hapa Embakasi East najaribu kusema Babu Owino ang'ang'ana aende mpaka governor. Na anakimbia anaenda Kameme FM, anaenda anaanza kutoa pesa kwa Wakikuyu, alafu sisi vijana wenye wako kwa ground hapa Embakasi East tunaendelea kukaa kwa magunia. Kwani Babu Owino unatuona sisi ni wajinga sana? Unatuona sisi kama sisi ndio hatufai, Wakikuyu ndio wanafaa? Mimi nasema hivi, Sahiri Rigathi Gachagua anakudanganya akikwambia ati sukumia huku, mimi nisukumia huku. Rigathi Gachagua si mjinga akikwambia hivyo. Unajua hata huyo Mjaluo mwenye bibi yake aliuliwanga huyu nani? Lwanda Magere. Walitumia nani? Wakale walitumia mnini? Mwanamke mkale mwenzao ndio wakaua nani? Wakaua nani? Lwanda Magere. Babu Owino anaenda anatumika na bibi yake, bibi yake amemwacha hapa nini? Sijui anakaa wapi hapa nini? Kuna hii nini estate anakaa sijui wapi kule ukipita Rongai sijui Kileleshwa. Amemwacha huko. Anaambia jamaa atiende Kameme FM. Ndio kwa sababu nilisema hapa hii kitu nikarudia bila kuficha. Babu Owino hata slot akipatiwa hata slot za mapolisi hapa, unapata bibi amemweka kwa mapacha anapeleka kule Ukikuyuni. Alafu mimi ati nikuwa hapa nikisema ati Babu Owino ni mzuri, na sasa naona pesa zikitoka zikienda. Kwani wacha niulize tu swali moja. Kwani sisi Waluya, sisi Wajaluo, yaani sisi nani alituroga? Kwani pesa zetu, pesa za Babu Owino akiwa na pesa, wanaona hizo pesa zikipatiana kwa Wajaluo, Waluya, Wakamba watarogwa. Lakini ziko na haraka ya kukimbia na ziko na miguu zinakimbia zinaenda hapa Mount Kenya. Na ule Mkikuyu mwenye anapiga simu akisema ni school fees anapitia shida. My friend, ile wakati mlipiga kura
Kwanza kona kuru. Mwenye anapiga simu kona kuru.
Bwana mimi wacha niambie tu Babu Owino. Na hapo sitaki kuficha.
Sijafurahia.
Wewe ni MP tujakataa. Lakini hakuna venye unaweza chukua Mkikuyu ati anakudanganya anakupeleka kwa Kameme FM, unaenda ati Wakikuyu ndio wanakupigia simu wanakuambia wako na shida ya masomo, alafu unahesabu pesa zako kwa unatoa pesa kwa mfuko unaenda unawapatia, alafu kishamaliza kuwapatia unarudi kwa sisi watu wa Jacaranda hapa unakuja kutuambia ati sasa sisi linda wananchi. Sema hivi, mimi ni linda wa Kikuyu. Hapo tutakwambia hivi, Linda mlima, wekeni hiyo kitu.
Linda mlima.
Linda mlima, msilinde wakiwalu nini hizo hao watu wengine. Unapata watu wanakimbia hapa kila siku na wakina Babu Owino, mara tuko Western, mara sijui tuko wapi. Alafu mwishowe wanakuja wanakupatia ekiri mbili, unarudi nazo unakuja kusema sisi linda wananchi. Mimi nakata sikatai, na linda wananchi ni sawa. Lakini ulizeni Babu Owino, amekuwa station gani? Hajaenda Ramogi.
Hajaenda hata nini? Tuko na Zulu FM, tuko na Western FM, tuko na Nyota FM. Mbona hajaingia huko, aende aongee huko, anakimbia kwa Wakikuyu. Alafu wana blackmail au kabila zingine wanasema ati sisi tukue tunawafuata. Mimi naambia Babu Owino. Mimi naambia Babu Owino.
Ambie.
Ukweli tu mimi sitaki nikufiche. Sasa ukaa ukijua hivi.
Toa funguka. Funguka.
Kwa watu wenye wanataka kupigia ukura ya governor, toa kura yangu kwanza, weka kando. Hiyo kura yangu uchukue brother ya bibi yako Mkikuyu, umlete akupigie kura. Hiyo tu. Kitu ya pili, Rigathi Gachagua, huyu mwenye anakudanganya. Rigathi Gachagua akizaliwa aliambiwa tu kitu moja. Hizi ploti zote, maduka zote ni za Wakikuyu. Hata ikibomolewa ikiwa ni ya Mluhya ama Mjaluo ni yao.
Sasa mbona danganya?
Sasa huyo ndio mtu mnatembea na yeye akikwambia nikishikia huku na yeye anashikia huku. Wewe unajua ni saa ngapi Rigathi Gachagua anakuanga na William Samoei Ruto kwa State House? Na hii ni project ya nani? Ya nani? Ya Ruto. Na wewe umekazana tu ya mwanamke. Ati mwanamke ndiye anakutolea order. Sasa huku nje unasema wewe ni mwanaume. Ukirudi kwa nyumba bibi anakucontrol kama remote. Anakuambia kimbia huko Kikuyuni. Kwani sisi wanaume nani alituroga by the way? Ni nani alituroga? Alafu sasa nyinyi niulize tu kwa media direct. Mbona sisi tupige mdomo tukisupport Babu Owino? Na Babu Owino ile hali anaenda anatupia, anapatia makateli huko pesa.
Ai! Inauma.
Anapatia makateli pesa, alafu anakuja kwetu sisi anatupatia basari ya 500. Basari ya 5000. Wewe unapatiwa basari ya 5000. Na huko Mkikuyu ameshapatiwa 20,000. Wewe mwenye umepatiwa 5000 na kwanza ulipatiwa kwa hii mwezi, ile last month yenye ilipita. Na inakuja unalipiwa, utakuja kuipata tamu ya pili. Na huyu amepatiwa tu cash hivyo, imetumwa kwa M-Pesa.
Ai!
Mimi wewe mwenye ulipatiwa basari ya 5000 na ule Mkikuyu mwenye amepatiwa ya 20,000, nani mjinga? Alafu nakuja kukimbia hapo kusema Babu Owino, Babu Owino, sijui nini, Babu Owino ni mtu mzuri. Babu Owino, Babu Owino, mimi nakwambia hivi, hata kuwa ni bibi anakucontrol, hata kuwa ako na shepu gani, hata kuwa anakuweka kwa mapacha inakaa aje, anakutuma kwao Kikuyuni, wewe enda, patiana huko pesa. Sisi hatuna shida. Na hao Wakikuyu the same same, hao ndio watakuja kukuua. Hao Wakikuyu tu ndio watakuja kukuua. Hakuna kitu kingine, hao ndio watakuja kuua. Na mimi kuanzia leo siwezi nikasupport Babu Owino mpaka nipatie pia mimi 20,000. Zile pesa yenye ametumia wakina Terere, sijui Kamau, sijui nani Wanjohi, sijui nini, sijui nani.
Mwambie awekee Willy
Hizo majina zote mimi naambia Babu Owino ndio ukuje hata udanganye mimi, danganye wale wenye unalipia nyumba 3000. Wanakuja wanavaa t-shirt ya pesa mingi, unawapata na kinyasa ya 50 bob. Endelea kulipia hao nyumba. Hao ndio waendelee kulipa nyumba. Hao ndio wamebeba wajinga. Lakini mimi mwenye nimekuona Kameme, na hata wewe ni mjinga kiasi gani? Si ungeongea tu hata Kikuyu. Ukipatiana hiyo pesa. Alafu unaendelea kusupport, unasema Babu Owino Babu Owino tujakataa. Ni kiongozi, tujakataa ni kiongozi. Lakini muulize swali moja, wewe mwenye unamsupport au wewe mwenye unasikia vibaya tukiongea, muulize swali moja. Yaani hizo pesa zilikuchoma sana ukiona tu uende Mount Kenya upatiane hizo pesa, alafu wale wenye wanakupigia huku mdomo wakae tu njaa. Na wana wengine wanaitwa wakina Oria, wanakimbia wakienda vijui. Juzi walikuwa ni Oria ama nani? Anaitwa huyu nani? Songa songa sijui Kajasuba, sijui wamekuwa Ukambani, wakarudi na 2000. Western 1000. Busia 500 wanarudi. Sasa hiyo angalia kwa kamera. Babu Owino amepatiana pesa ngapi? Angalieni kwa kamera. Babu Owino amepatiana pesa ngapi? Songa songa ako na biashara. Biashara zenyewe. Duka inakaa kama duka imekuwa ya TikTok. Baada ambie Babu Owino, nataka unisaidie. Uniongezee stock. Lakini mtu anakuja anakudanganya. Bwana, mimi nataka kuambia Babu Owino. Bwana, sisi si wajinga bwana. Sisi si wajinga.
Hakuna venye unaweza beba pesa ukipeleka kule nini? Kule nini? Mount Kenya. Alafu hapa sisi wajinga tunaendelea kulia tukisema ati Babu Owino ni mzuri. Ati Babu Owino anafanya kazi. Anafanya kazi wapi? Kumbe Babu Owino nimegundua kazi yake anafanyaga kazi ya TV za Wakikuyu. Babu Owino anafanyaga Wakikuyu. Anafanyaga Wakikuyu kazi.
Ambia Willy amejaa.
Na hata Willy, huyo media wako, anajiita Willy, media wako.
Eh.
Ndio huyo sasa hata amelia. Sasa mtu anakuja na kurekodi na kutumia link mwishowe, alafu unakuja unampatia hata 500.
Ambia kutumia atume ya birthday. Ai.
Akitoka naye akifika hapo kwa kibanda amenunua githeri imeisha. Na unapatia Mkikuyu 20,000. Kama ni hivyo, hizi media zenye unadharau ndio zimekuuza.
Ambia aweke ya birthday.
Hata saa zingine sisi tukiongea kwa hii media ya Mutembei TV hatupostiwi juu tunatutusi Babu Owino. Lakini angalia leo. Leo hata mtu wako ndio huyu Willy. Willy ndio huyu. Willy, tuma hiyo link. Upatie Babu Owino, umwambie huyu kijana ndiye amekunyorosha. Na mimi nataka kuambia Wakikuyu.
Willy atatuma.
Mimi nataka kuambia Wakikuyu hivi. Nyinyi kuleni hizo pesa, mkishakula mtoke Central, mkuje mpigie Babu Owino kura hapa gavana. Mkule mkimaliza, mkuje mpigie nini? Mpigie gavana. Hatutaki watu kukuja kutubeba beba ujinga hapa, ati wanatuambia sisi linda wananchi, ati kulinda wananchi imekuwa kulinda Mount Kenya.
Yenyewe una sport.
Very soon. Na mimi nataka kuonya nani? Nataka kuonya huyu anajiita nani? Sifuna. Sifuna, nikisikia pia wewe umeenda huko. Ati umejipeleka huko unaenda kupatiana pesa. Waje ya Babu Owino. Ya Babu Owino. Babu Owino ni mjinga.
Ah.
Babu Owino ni mjinga, hata siongei. Ati mtu anajiita lawyer. Mtu anajiita daktari. Kumbe ni daktari wa Wakikuyu. Anatibu Wakikuyu na pesa. Kazi zikikuja hakuna. Barabara ndio hizi hakuna. Alafu mnakuja mnaniambia ati Babu Owino tunamsupport 2027 akuwe nini? Akuwe governor. Governor kwa nyumba yako na bibi yako na Rigathi Gachagua bwana na Wakikuyu huko. Asanteni.
What? Saidia mic.